Uzee namna ulivyokuwa na vipingamizi vingi, uzee namna ulivyokuwa na matatizo ilivyokuwa mengi. Anasema laita shababa yaudu yawman fa ukhbiruhu lima mashib, natamani ujana ni wenye kurudi. Lau natamani ujana ungelikuwa ni wenye kurudi, basi mimi leo ningetamani nirudi kuwa kijana, kwa sababu uzee huwa unafika pahala kuna mengi yanakuwa sasa unafanya kwa ufupisho, lakini pale unapokuwa wewe ni kijana, bimaana unaweza ukahimili ibada yoyote ambayo inahitaji kutumiwa nguvu ama kuhitaji muda mrefu. Tukiangalia kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, vijana ndio wanastahiki sana kusimama katika visimamo vya tarawehe, tahajjudi hizo, lakini mzee anafika pahala kutokana na ule uzee wake sasa hata ile atahiyatu haikaliki vizuri, anakaa vile awezavyo. Kutokana na kufikiria uzee sasa, hata kumudu kusimama sala ya dhuhuri inashindikana, inabidi aswali kwa kukaa. Kwa hiyo ni kuonesha angelikuwa bado yuko kijana na maungamano yake ya kiwiliwili yake cha kusawa, bimaana angeliweza kuhimili kusimama kwa muda ambao unaostahili. Sasa ni kuonesha neema hii inapokutoka, neema ya ujana kwenda uzeeni, kama hujaitumia vizuri, ni kuonesha utakuja kupajutia. Tafika pahala kunahitajika nawe ukachimbe msingi kwa ajili ya kujenga darasa, utakuwa huwezi tena. Utahitajika kwa ajili ya kufanya kadha na kadha ambazo vitahitajika uwe na nguvu, utabidi huwezi, itabidi umtafute mtu akufanyie mbadala. Kwa hiyo haya yote ni kuangalia ni namna gani ujana pia nao una faida kubwa, na ndio maana hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyozungumzia katika wale ambao wanaostahiki kuoa, anasema alianza ya maashara shababa man istataa minkumul baa falyatazawwaj. Hakusema wazee, hakusema kwamba ukifikia uzee ndio uoe au uolewe, hakusema hayo. Ni kuonesha vijana ndio wanaotakiwa, lakini pia wakaenda mbali kabisa, wakasema ya kwamba watakaoingia peponi kuwa watakuwa wao ni vijana, hawatoingia wazee, hawatoingia watu wafupi, wataingia watu warefu. Haya sasa ni maneno ambayo yamekuja kwenye mtiririko wa maneno, ni kuonesha bimaana watu wataingia peponi wakiwa vijana. Kama ulikufa mzee, basi ukifufuliwa utakuwa bado umerudi kwenye ujana wako, utarudi hali ya kuwa wewe ni kijana, sio mzee tena. Kwa hiyo kama ni mbibi, basi utarudi ujanani kabisa kama alivyokuwa Kigori, vile vile utarudi vile vile. Ama neema thalithu, ama neema ya tatu ni kuonesha, anasema utajiri wako utumie kabla haujaja ufakiri. Yaani ule utajiri wako ni neema ambayo amekuneemesha Allahu Tabaraka wa Taala, utumie ule utajiri wako katika kuzitafuta radhi za Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kunako kufukarika, na baada ya kufukarika utakuja kujutia. Kwa sababu gani wakati nikiwa na utajiri wangu, kwa nini sikufanya kadha wa kadha? Kwa sababu tunajua mtu baada ya kuondoka ile neema sasa ndo anakumbuka kwamba nilikuwa na neema, nilitakiwa niitumie neema vile ambavyo alivyokuwa ananiamuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa neema ambayo amekuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala itumie vile ambavyo inavyostahiki kwenye utajiri wako, kwa sababu hivi leo ili tujitizame wewe na mimi tuko kwenye daraja gani, tuko kwenye mustau gani wa neema ambayo amekuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba ili ujitizame wewe mwenyewe kwamba uko kwenye neema, usimwangalie alokuzidi, mtizame alokuwa chini yako. Hapo ndipo utakapopata kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hivi leo wewe unaweza ukajitizama mfukoni mwako unamiliki shilingi 5,000, lakini yupo mtu mfukoni mwake anamiliki shilingi 2,000, lakini pia huyo mwenye 2,000 yupo mtu anamiliki shilingi 500. Kwa hiyo kunako utofauti mkubwa sana. Sasa kuna mtu anaweza akawa anamiliki zaidi ya malaki mpaka mamilioni. Sasa ni kuonesha huyu 5,000 bado yuko chini, lakini yule 2,000 bado yuko chini yake, lakini pia yule 2,000 bado wa 500 yuko Yake, lakini kuna mwingine pia hana kabisa hata hiyo 500. Sasa ili uweze kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, shukuru kwa kile ambacho amekuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na usimwangalie alokuzidi, kwa sababu ukimwangalia alokuzidi itafika pahala sasa utamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini na mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuniruzuku kama fulani, na kwa nini aninyime mimi? Hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku, yarzuku man yashau bighairi hisabi. Allah Subhanahu wa Ta'ala neema hizi huwa anamruzuku mja wake amtakaye, na anamruzuku pasi na hesabu. Na ndiyo maana ukiangalia hata hao wanyama wanatoka kwenye viota vyao wanakwenda kuruka namna warukavyo, lakini wakirudi jioni wameshiba. Na ndiyo maana hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lau tungelikuwa ni wakweli wa kumcha, ukweli wa kumcha na kumtegemea, ukweli wa kumtegemea, basi angelituruzuku kama ndege vile wanavyoruzukiwa. Wanatoka asubuhi kwenye viota vyao wana njaa, lakini wanarudi jioni wameshiba. Hii ni kuonyesha zote ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukatoka asubuhi huna chochote na ukarudi jioni hali ya kuwa umepata kilo 1 ya unga. Kwa hiyo hii yote ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo itumie neema hii vile ambavyo anavyoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku kwa namna yoyote ile, lakini linapokuja suala la kujitolea kwa ajili ya Allah pia linakuwa ni gumu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukumbusheni juu ya neema hiyo ambayo amekuneemesheni nyie. Anasema wal ibadu ibadi, hawa waja ni waja wangu mimi. Kwa hiyo hawa waja ndio waja ambao ameumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akitaka nyinyi muondoke mnaondoka. Lakini pia si hivyo tu, anasema wal malu mali, na hizo mali ambazo mlizokuwa nazo nyie mnasema kuwa ni zenu, sio zenu hizo mali, ni mali zangu mimi. Lakini si hivyo tu, wal jannatu jannati, na hiyo pepo ni pepo yangu. Sasa ili muweze kufanya yale mazuri kupitia mali zenu au hizo mali ambazo nimekuruzukuni, basi anasema fashtarul jannati bimali. Huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiko ambacho amekuruzukuni anataka hicho hicho mkitoe. Hicho hicho ambacho amekuruzukuni anasema hicho hicho ndo mtapatia pepo yangu. Lakini pia si hivyo tu, waja waliokuwa kweli kabisa, waja waliokuwa wa kweli wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao hawana mtikisiko wowote, ndo wale ambao wa mimma razaqnahum yunfikun. Hao ndo wale ambao wanaotoa katika vile ambavyo amewaruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanavitoa. Wanavitoa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala Allahu ta'ala fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa liwalidayya wa liwalidaykum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi faya najatat taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, amma ba'd.
Awalan usi wa usikum binafsin bitaqwallahi ta'ala fi khutbati thani. Najikumbusha mimi mwenyewe pamoja na kuwakumbusheni katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiko kunako mafaulu yetu na ndiko kwenye dhumuni letu kubwa la kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kuyafanya hayo yote na kujirejesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndo namna ambayo inayostahiki, na kule kuacha yale ambayo ametukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya yale aliyotuamuru ndiko kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba utakumbuka ya kwamba haya niyafanyayo leo, kwamba ipo siku nitaenda kusimamishwa nayo katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nitaeleza kula kimoja baada ya kingine, kila kingine baada ya kingine. Sasa utakapokwenda kuulizwa katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaulizwa ni namna gani umeutumia uhai wako, utaulizwa ni namna gani umeutumia ujana wako, utaulizwa ni namna gani umeutumia utajiri wako au neema ambazo amekuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna yoyote ile. Sasa wakati huo utakuwa unaulizwa haya yote, lakini baada ya hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha kwamba ulimwengu huu wote, dunia yote hii tuliokuwa nayo ambayo tunayoifurahikia, ad-dunya mataun, hii dunia ni starehe tu iliyopambiwa kwa muda mfupi, ni starehe ambayo sio ya kujiwekeza muda mwingi ambao utasema nitaishi sasa kadha na kadha. Na wengi tunajisahau katika maisha haya, tunaona sasa huku ndiko tunakowekeza kwenye dunia yetu ndiko kunako mafaulu makubwa, lakini tunasahau nini tunawekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa neema ambazo ametuneemesha. Tunasahau kwamba kuna kuondoka na kuacha kila kitu. Tunasahau kwamba tumekuja duniani hatuna chochote. Yaani tumekuja duniani hatuna nguo sisi, lakini pia baada ya hapo tukavishwa matambara, lakini pia hata siku ya mwisho sisi tutavuliwa suruali zetu, tutavuliwa mabaibuya yatavuliwa. Utarudi kule kule kwenye kile kitambaa ambacho hakina mfuko wala hakina namna yoyote ya ushonaji au wa mshono wowote, ndiko tutakaporudi. Sasa tunaporudi, je, maisha ambayo tumeyatumia ndani ya uzima wetu na uhai wetu katika dunia, hiki ndiyo lengo maal asafi shadid. Nini tutarejea nacho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nini tutakwenda kumweleza juu ya neema ambayo ametupa sisi? Nini tutakwenda kumweleza Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na huu ndo mstari mkubwa wa hutuba yetu ya leo, imetueleza na kutukumbusha kwamba ni nini neema ambazo tumeneemeshwa, maadamu tumezieleza kwa uchache, lakini ni nini lengo la neema ambazo ametuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunatakiwa kuzifanyia nini neema ambazo ametuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho na kesho kutwa tukumbuke kwa neema ambazo tutakuwa sisi ni masulun juu ya neema ambazo ametuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha kwamba akthiru dhikra al-maut, kithirisheni sana kukumbuka kitu ambacho kinachokata ladha ya dunia, nacho ni kifo. Kwa sababu mtu anapokumbuka kufa anakumbuka nini nifanye ili kesho ninapo au muda wote ninapoondoka, ninapokwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikaelezea neema ambazo amenineemesha na nimefanya nini alichokuwa ananitaka mimi nifanye. Kwa hiyo mtu anapokumbuka, anapofika pale, anakuwa na hisia sasa mahsusun ambazo ni za kukumbuka ni namna gani narejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kinyume na hivyo tutakuwa sisi ni wenye kufeli kama tutafanya kinyume na vile ambavyo anatustahiki tufanye Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukafanya kinyume na vile, basi sisi tutakuwa ni wenye kufeli. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namuomba kutokana na utukufu wa siku ya leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzindue na atuongoze njia iliyokuwa nzuri, lakini pia atuongoze na vizazi vyetu viwe ni vyenye kusimamisha ibada, lakini pia atuongozee na wake zetu wawe ni wenye kusimamisha ibada, lakini pia na sisi pia atuongoze kuwa ni waja ambao wanaokumbuka kufanya yale mazuri ambayo anayostahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن خليفة نبيك لا تحقيق سيدنا أبي بكر الصديق، وارض اللهم عن الإمام الأواب سيدنا عمر بن الخطاب، وارض اللهم عن ذي النورين والبرهان سيدنا عثمان بن عفان، وارض اللهم عن ليث بن خالد سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن الصحابة كلهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا ميسر كل عسير عليك يسير، حاجتنا إليك كثير. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أفضل وأجل، وأقم الصلاة.